Mume wangu, siku hizi nikikuomba ukaribu wa ndoa unanikwepa. Unanionyesha kuwa sina thamani.
Sio kila muda ni wa hayo mambo. Na pia si lazima nikubali kila unapotaka.
Mithali 5:18-19 panasema, chemichemi yako na ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Matiti yake yakutosheleze wakati wote, ufurahie upendo wake daima. Hii siyo tamaa, ni agizo la kufurahia ndoa yetu.
Waefeso 5:22 panasema, wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kuna utaratibu. Sio kila kitu kinaamuliwa kwa hisia zako.
Hata hilo limeandikwa. Wimbo Ulio Bora 7:10 panasema, mimi ni mali ya mpenzi wangu, na shauku yake ni juu yangu. Wakorintho wa kwanza 7:5 panasema hivi, msinyimane isipokuwa kwa mapatano kwa muda, mpate kujitoa kwa kusali. Mkutaneni tena, Shetani asije akawajaribu kwa sababu ya kutokuzuia nafsi zenu. Biblia haisemi usipende, inasema tusinyimane isipokuwa tukikubaliana.
Mhubiri 3:1 panasema, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kukumbatiana na wakati wa kuachana. Hapa unaona kuwa Biblia inaonyesha kuwa kuna wakati wa kusema hapana, na wewe unapaswa kuelewa hilo. Pia Wagalatia 5:16 panasema, enendeni kiroho